Karibu mtazamaji wetu wa TBConline, ni siku nyingine tena, tarehe ya 17 mwezi wa 10 2019. Tukiyatazama magazeti ya leo, tukianzia na gazeti la Uhuru, basi anakwambia katika kichwa cha habari, habari kubwa ni panga la wafyeka jumla vinara upigaji bandari, kinara la saba kitaifa ataja siri ya ushindi, JPM amng'oa bosi TAKUKURU mkoa mkutanoni, Dr. Bashiru asifu utendaji wa bunge madiwani CCM. Taarifa zaidi pata nakala yako ya gazeti la Uhuru ujue yaliyomo ndani yake. Tanzania Daima anasema serikali yapigwa bilioni 400 ni hukumu ya Baraza la Kimataifa la Usuluhishi, mwanasheria mkuu afunguka, limeandika hivyo. Watumishi wasiojiandikisha kutumbuliwa majina yao yasakwa, ndivyo ambavyo Tanzania Daima limeandika katika habari zake hapa mbele. Wakurugenzi ruksa kusimamia uchaguzi, gazeti la Nipashe. Mahakama ya rufani yatengua uamuzi wa mahakama kuu kesi ya Bob Wangwe. Endelea ukurasa wa pili utasoma taarifa hiyo kwa kina zaidi katika gazeti la Nipashe. TMA yatahadharisha mvua kubwa kunyesha nchini kote. Kama tunavyoona mvua hizi, basi TMA imetoa tahadhari kubwa ya kunyesha kwa mvua kote nchini. Kanda ya Ziwa yataja siri ya kung'ara matokeo darasa la saba. Haya, gazeti la Majira lenyewe limeandika muuguzi wa kiume abaka hospitalini, yadaiwa ni baada ya kumchoma sindano ya usingizi binti wa miaka 16 aliyekuwa akimuuguza mama yake. Bosi wake asema hiyo ni mara ya pili. TAKUKURU ya mburuta ofisa wa polisi kotini. Dedi Wanachingwea amvuruga Magufuli. Mvua ya ua watu 18 mkoani Tanga. Hilo ni gazeti la Majira. Pata nakala yako uweze kujua kilichomo ndani yake. Wakurugenzi ruksa kusimamia uchaguzi, limeandika gazeti la Mtanzania. Mahakama ya rufaa yatengua amri ya mahakama kuu iliyowapiga marufuku majaji wakataa hoja ya ukada. Na hapa kuna habari picha ikimuonyesha Rais Magufuli akiwa na wanafunzi. JPM awaweka vigogo matumbo joto katika ziara yake. Sakata la escrow, Dr. Abasi asema serikali haidaiwi. Haya, twende gazeti la Habari Leo. Koti Madedi ruksa kusimamia uchaguzi. Samia mgeni rasmi maonyesho ya viwanda biashara Pwani. JPM atumbua bosi TAKUKURU Mtwara atoa maagizo mazito. Haya, na katika gazeti la Mwananchi naambiwa hapa, malkia wa nguvu wa darasa la saba ni mwanafunzi aliongoza kitaifa 2019, alifanya mtihani akiwa na deni la ada ya shilingi 500,000. Mahakama yarejesha ukurugenzi kusimamia uchaguzi. Mahakama yaamuru Tanzania kuilipa IPTL shilingi bilioni 426. Limeandika hivyo gazeti la Mwananchi. Watoto wa bilionea Msuya waomba msaada, wadai kuporwa mali za baba yao. Pata nakala ya gazeti lako ili uweze kuona kilichojiri ndani ya magazeti yetu. Majibu ya DC Dedi ya mchefua Magufuli, waponzwa na ucheleweshwaji miradi ya maendeleo. Mwenyekiti CCM afichua siri, JPM atoa maagizo. Na hapa tunaona Rais Dr. John Pombe Magufuli katika habari picha akiwa amepokelewa na wananchi mbalimbali. Rais Magufuli akiwa juu ya gari akizungumza na wananchi wanachingwea mkoani Lindi. Haya, Madedi ruksa kusimamia uchaguzi. Hilo ni gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Lakini Ujerumani yamwaga mabilioni mfuko wa NHIF, ndio habari ambazo zinapatikana katika kurasa za mbele. Haya basi, ndivyo hivyo, na unaweza kufuatilia basi katika mitandao yetu ya kijamii na habari hizo unazipata kupitia YouTube yetu ya TBConline, lakini vile vile kupitia Instagram IGTV unaweza kuona kile ambacho tumekuwekea. Mimi ni Hamisi Olela, mpiga picha wangu ni Salum Maganga.